Morocco ni nchi inayoendelea kubobea katika nyanja ya soka na kwa sasa inaorodheshwa ya kwanza barani Afrika. Taifa hili la Afrika ya Kaskazini limehifadhi historia yao ya kandanda ikiangazia safari ya siku za jadi. Mwanahabari wetu Tony Kwalanda alitembelea jumba la Moroccan Football Museum na kuandaa taarifa ifuatayo.
Sehemu hii ya kuhifadhi historia ya kandanda ya soka hapa nchini Morocco. Jumba la Moroccan Football Museum liko katika makao makuu ya shirikisho la soka nchini Morocco. Ziara yetu ilianza katika sehemu hii maalum inayoonyesha safari ya Morocco kwenye kombe la dunia kwa wachezaji wa wanaume na wanawake. Safari hii ilianza mwaka wa 1970 hadi mwaka wa 2022 nchini Qatar. Sehemu hii imehifadhi mipira, jezi, glavu, viatu, medali na mataji walionyakua.
Football in Morocco has always been supported and backed by the kings of Morocco, all the kings of our history. They are always the first fans of the national team.
Kisha baadaye tulielekea katika ukumbi wa kudumu ambao una nafasi sita spesheli. Sehemu ya kwanza inawatambua wafalme waliochangia katika uimarishaji wa soka. Kuna msemo unaosema kwamba ukitaka kujua mahali unakoenda lazima ujue mahali unakotoka, na taifa la Morocco limefahamu fika msemo huu. Na hapa unaangalia ni sehemu ambayo imehifadhi historia ya kandanda tangu miaka ya 1900 hadi wa leo. Sehemu ya pili inaangazia vigogo waliofanya nchi ya Morocco kutamba katika kandanda. Kisha mahala hapa panaonesha ubingwa na mataji nchi ya Morocco ilitwaa tangu mwaka wa 1950.
It's a way to see the history of Moroccan football, our achievements, but also some more historical things like how the referees were doing their job in the 20s or in the 30s.
Katika sehemu ya Hall of Fame, waliochangia kwa umaarufu wa Morocco katika soka wanatambuliwa kama vile wachezaji, makocha, mameneja na marefa. Mahala hapa panatambua mashabiki shakiki wa kandanda nchini Morocco. Pia wale walioshamiri kwenye michezo inayofanyika mitandaoni almaarufu e-sports wametambulika katika sehemu hii maalum. Ujenzi wa ukumbi huu ulianza mwezi Machi mwaka 2021 kwa ushirikiano wa shirikisho la soka nchini Morocco na National Museums Foundation. Mfalme aliyoko kwa sasa Mohamed wa Sita ametilia maanani uimarishaji wa michezo nchini Morocco, hasa kandanda, na anafuata nyayo za mfalme wa zamani marehemu Hassan wa Pili. Tony Kwalanda, TV47, jijini Salé nchini Morocco.